Guys, ni heri upatwe na mashida nyingine zote kwa hii dunia za spiritual, lakini hakuna shida inakuanga ngumu kama ya kukua na either spiritual husband or wife or spiritual spouse, ama kukuwa na shida yoyote ya jini kwa mwili wako. Guys, hakuna shida mbaya yenye inaweza ikakupata ya spiritual kama kukuingiwa na jitu ndani ya mwili wako. Na kama ushawahi kuona mtu mwenye ana jini katika mwili wake, guys, utashukuru Mungu sana. Na guys, kuna shida moja inapata watu sana, na hii shida ukienda hospitali, na saa hii inashika watu wengi sana. Ukienda hospitali, hii shida ina daktari anaweza akakupima. Kama umeenda hospitali umepimwa umepatikana nayo ni sawa, lakini kuna cases mtu ameenda amepimwa, ana vipimo zinaonyesha hana shida yoyote ya akili, lakini tabia zake ni za mtu ambaye ana bipolar. Kwa hivyo mwisho wa siku daktari atakwambia huyu hata tumpatie madawa. Sasa wakati umepatiwa yale madawa, unakuwa tu unalala ama yanakukufanya venye anafanyanga mtu, si unaelewa? So we kazi yako ni kulala. Wakati umelala, lile lijitu, lijini lishayatini, linakuwa na freedom na nguvu na linakutawala kabisa. Manake sasa wakati umeanza kukunywa ile dawa, zile dawa, ujue physically akili yako sasa imetoka katika usawa wa kawaida. Kwa hivyo utakuwa unashindwa kujifanyia vitu za kawaida kama kusali, kuomba, itakuwa ni ngumu. Utajipata yani uko tu, yani uko. Kwa hivyo kile kikitu kiko ndani yako kitaweza kujitawala vizuri, kwa sababu hakuna mahali unless familia yako ama watu wako wakuwe wanasimama na wewe sana kwa maombi, na wakuwe wanafanya vitu, yani wanakuombea direct, kukuombea, wakuwe na vitu kama maji ambazo wanaombea unakunywa, wakuwe na vitu kama mafuta ambazo sometimes unaweza ukachanganyisha, na sometimes unaweza ukakuwa tu na mafuta ya aina moja, olive oil, unaifanyia visomo zako yule mtu mwenye ameathirika anapaka, ama baadhi ya mimea, but zinasomewa. Na hizi mimea wachana tuachane nazo, maji hata peke yake guys, juu hizi mimea zina confuse watu sana. Unaona, maji peke yake, unaona, anafaa kuwe anakunywa maji ambaye imefanyiwa visomo, tunaitanga Quran water, akuwe anaikunywa, hiyo ndio maji yake ya kunywa, kwa sababu inakuwa inamsaidia. Lakini ujue anakunywa yale madawa. Na hizi shida guys, nyingi ama cases nyingi zenye mimi kufikia mahali nimefikia, ninazijua. Mtauliza nazijuangaje? Niko kwa darasa moja ambayo inakuanga na vitu kama hizi na mashida kama haya, na huko ndio uwaga vitu nyingi zinanipatanga huko juu tunafunzwa, tuna learn, tunaona watu wenye mashida, watu wengine wanafanyiwa rukia, unawaona wanasema hivi nini na hali kadhalika, watu ambao wameshapona alhamdulillah nini nini nini. Ni group, ni darasa ya watu ya maimamu wakubwa ama watu wenye wamesoma dini sana. Sasa kuipata tu ile chance ya kukua pale kwa website yao inakuanga ni bahati tu, yani sijui iliniangukiaje. Kwa hivyo Ukipata hiyo bahati, yani kule kunasomwa vitu nyingi. Unasoma, yani ukipenya hapo unasoma vitu nyingi, na kuna watu wenye wameathirika na shida mbalimbali. Kwa hivyo wanakuaga wanaziongea, zingine zinaletwe, zingine unaona mtu anasema hivyo na alikadhalika. Juu unajua unaweza mkashindwa hizi vitu zingine najulianga wapi, si ndio? Lazima mtu akue kuna mahali anapata information, lazima mtu akue kuna mahali huwezi ukaamka hivi siku moja unajua kila kitu, kila kitu husomwa. Lazima ukuwe unasoma na vitu zingine zinakupata, unaweza kuelewa. Na mimi nakujanga kushare na nyinyi hapa. So kuna mwanamke mmoja alipata mtoto ambaye ako na shida kama, alikuwa na shida kama hiyo ya hiyo yenye tumesema, hiyo ya bipolar. Baada ya kwenda hospitali aliambiwa mtoto wako ni kama ako na hiyo, ni kama vipimo hazikuonyeshana, lakini akapatiwa dawa za kucontrol mtoto wake. Na huyu mama akawa tu akili yake tu anatakanga kuenda kupeleka mtoto wake afanyiwe rukia, vitu zinakuja zinaenda. Anaambiwa na bwana yake, wacha kubali mtoto ako na hii shida. Mama kwa roho yake ana feeling ni kama mtoto wake anaweza akapona. Unaona, na mama akakuwa na believe mtoto wake anaweza akapona. Guys, uamini usiamini, na kama uko na mtoto mwenye anaweza akakuwa ako na shida ama uko na shida kama hii unapitia, sometimes enda tu na mama yako mfanyiwe rukia. Enda na mama yako mupate matibabu ya spiritual, wewe na mama yako. Kwa sababu huyu mama wakati alienda kupeleka mtoto wake afanyiwe rukia, na kata story short, nishaiwapatia hii story na naikata short kabisa. Na baadhi ya hizi video nimezidelete, so na repeat vitu zingine juu baada ya video nimezidelete ya. Huyu mama wakati rukia mtoto alianza kufanyiwa rukia, huyu mama ndio alianza kureact. Mtoto ako kwa room, kwa nini, juu alikuwa mtoto kijana, alikuwa na mwenye alikuwa anamfanyia rukia, lakini mama ako mbali kidogo. Mtoto anafanyia mtoto rukia, mama huko anapiga nduru. Moja kwa moja akajua kumbe mtoto hayuko affected, mama ndio ako affected. Unaona? Ndio akashika mama akachukuliwa, kukaitwa watu wake, juu kuna sheria ya ukifanyia mwanamke rukia lazima kukuwe na bwana yake, mama yake, babake ama mtu wake pale. Huwezi ukamfanyia rukia hivi mkiwa wawili. Hiyo ni sheria. So akafanyiwa rukia, akafanyiwa rukia, akafanyiwa rukia. Alhamdulillah, hiyo baada ya kufanyiwa visomo, kile kijitu kilianza kuongea, kikasema kilimuingia hapo kwa mwili ya huyu mwanamke kitambo, kimekaa hapo zaidi ya miaka 30, kinasema si vitu mingi. Imagine, huyu mama alikuwa amekaa na aliingiwa na hiyo kitu akiwa mdogo. Na ndio unaona wamama tunaambiangwa ikifika magharibi ingizeni watoto kwa nyumba. Aliingiwa na hiyo kitu akiwa mdogo, na pia amekuwa na challenges nyingi. Na pia huyo mama alikuwa anakaa ni kama kiakili. Ushaona wamama wengine wanakuanga ni kama alikuwa anakaa ni kama ana. Sasa hata mtoto wakati alikuwa anaonekana na shida kama hiyo, watu wengine walikuwa wanasema mama ni kama amechukua kwa mama yake. Juu mama yake tangu akiwa mtoto anakuanga tu tutabia twingine hatukuangi tu sawa, unaona, but hawakujua kama mama yao pia alikuwa affected. Na kwa bahati nzuri akapata mume, kwa sababu watu wengi wenye wako na shida za spiritual husband ama spiritual spouse ama watu wengi wenye wako na shida ya jini mwilini, ni ngumu sana kusimamisha ndoa, ni ngumu sana kazi, kusimamisha kazi, ni ngumu sana hata kukua na marafiki. Hata ukienda tu ukiongea na mtu, mtu huchoka na wewe hivyo tu bure. Unasikianga tu umechoka na mtu. Mtu mwenye ako na jini kwa mwili yake, kitu ya kwanza, unless wewe unajua huyu mtu ako na hiyo shida, sasa unajua kumcontrol na unajua kuongea na yeye, but hata hakuna, unachokanga na yeye, unasikianga tu kitu imekubo na huyu mtu, juu kuna vitu anafanya sio normal. Ako na character zenye hazikuangi normal, lakini yeye hajijuangi.
Yeye anaonanga tu ako sawa. Sasa yeye anashindangwa ni kwa nini watu wanitakangi? Ni kwa sababu ya hiyo kitu uanga ndio inafukuza watu. Juu hiyo kitu inataka freedom. Inakutenganisha na marafiki, itakutenganisha na watu, itakutenganisha na mume, juu inataka attention. Unaona? Na wewe ndio uipatie attention, inakutoa katika watu. Ndio utapata huyu mtu mara nyingi anakuanga. Na kitu ingine niwaambie, tunaambiwa tusikae peke yetu. Katika haya maisha, tafuta rafiki mmoja. Hata kama ni rafiki mugani, ukuwe unaongea na yeye. Tafuta mwanamke mmoja kama wewe ni mama. Rafiki yoyote mwenye Mungu atamleta kwa maisha yako, mtu mwenye mnaweza mkakuwa mna chat, mnaongea, unaambia mashida zako, yani mtu, kuna huyu mtu mmoja anatumangwa na Mungu, na wakati mwingine omba Mungu akupatie huyu mtu. Ni vizuri sana. Juu wakati uko lonely na uko peke yako, umekuwa mpweke sana. Unanielewa? Mpweke sana na ukakuwa lonely. Kuna time una feeling uko lonely. Huyu ndio wakati mzuri sana jini wanapatanga nafasi ya kukuingia kwa mwili yako, na wanaanza sasa wakisha kuingia ni hivyo, wanaanza kukucontrol. Unaona? Kwa hivyo usijigambange sana wakati unaona hauna marafiki. Tafuta marafiki. Mimi nimeishi muda mrefu sana bila marafiki, but tangu nijue wakati una feel uko lonely, unakuanga unapatia shetani nafasi kubwa sana ya kuweza kuingia ndani yako na kuanza kukutawala, kuanza kukufanya unaishi unakaa peke yako. Wakati mwingine unapata unafanya tumakosa twingine twenye ungekuwa na rafiki angekuambia. Unaona? Unapata juu uko peke yako sasa, ati usiwahi jigamba ati oh, mi niko peke yangu, sitakangi marafiki. Hapana, kuwa na rafiki mmoja mwenye mtakuwa mnadakua, mnapiga udaku, lakini si udaku ule wa udaku. Ni mtu mwenye unamfungulia roho yako, unamwambia nimeshinda, yani like saa hii usiku nani amekujulia hali, unakuwa na huyo mtu mwenye mnaweza mkachat na yeye, nimeshinda hivi, hivi na hivi, unamwambia mashida zako, like hata kama sio mashida zako, yani uko na mtu unaongea na yeye, yani usikuwe lonely. Sijui kama mnanielewa, sijaambia uambie mtu shida zako juu hata huyo mtu huwezi ukamjua, hawa watu ndio wanatumaliza. Lakini kuwa na mtu huyu mmoja, mmoja tu, sijui utampata wapi juu nao kupata ndio shida. Kupata huyu mtu mmoja mwenye atakupatia time na tension inakuanga ni shida. Hata kwa familia, tafuta mtu yoyote, hata kama ni sister yako, brother yako mwenye mnakuwa mnaongea. Kama mimi alhamdulillah nakuanga na Kasee na brother yangu. So kitu yote ina happen naambianga Kasee. Hata nikikuja nikitongozwa naambia Kasee, kuna mtu ananitongoza Kasee, huyu mtu unaona? Niki hivyo. So na at least mimi nakuanga na huyu brother yangu mwenye naweza sema naongeanga naye 24 hours. Lakini saa hii hayuko. Ako vacation. Unaona? Sasa guys, kukaa peke yako pia wakati mwingine majini wanachukuanga hiyo chance ya kuweza wanaweza wakakuja haraka wakati uko lonely. Unasikia? Na wakati hauna mtu wa kuongea na yeye, hata kama ni wa familia, si lazima ikuwe ni mwanaume ama mwanamke wa nini, yani ni at relationship, hapana. Hata huyo mtu wa karibu na nyinyi, rafiki na mtoto wako, anaweza kuwa ni mtoto wako, mamako. Kuwa na mtu mmoja mwenye mnaongeanga na yeye, sawa? Unamwambia umeshindaje, yani usikuwe lonely. Hii ndio namaanisha. Usipende kukua lonely. Loneliness inafanya hawa mashayatini wanapata nafasi pia ya kukuja kwa ndani yetu sana. Kuwa na mtu, kuwa na vikundi, kuwa na mahali unaenda, kuwa na mahali unaendanga unaongea na watu. Unaona, ndio hawa mavitu wasipate nafasi. Kwa hivyo guys, kama unaweza ukakuwa unapitia challenges kama hizi za spiritual husband na unajijua, anza kureverse, anza kutafuta venye utazitoa. Na guys, nikimalizia, jini atoleangwi na jini mwingine. Jini anatoleangwa na moto, na huo moto unakuanga ni maombi. Sawa, maombi ndio inaweza ikachoma hiyo kitu. Kwa hivyo unaweza ukatafuta we mwenyewe Na tunaambiwa rukia mzuri ni wewe ujifanyie. Total deliverance mzuri ni wewe ujifanyie. Wakati tulisema hizi vitu tufanyiangwe na watu, ndio unaona hizi vitu pia zinapata nafasi. Juu sisi tunaamini, mimi, wewe unaamini huwezi ukajiombea kitu jini ikatoka kwa mwili yako. Anaweza. Juu the more unaomba, the more ule jini anakosa nafasi ya kukaa kwa mwili yako. The more unaasi, hausali, hauombi, wewe ndio huyo kwa baa, wewe ndio huyo kuzini, wewe ndio huyo kumushene, wewe ndio huyo sijui nini, unamuweka nguvu, anakuwa na nguvu zaidi. Unaona, usikae peke yako, usikuwe lonely, tafuta mahali unaweza ukaongea na watu. Unaona, na vitu zenye pia mnaongea zinamata, ongeeni vitu zenye zinakupandisha imani yako. Tuko kwa hii dunia juu ya kupandisha imani. Tuko kwa hii dunia kama wasafiri, na msafiri lazima anajipanga. Unaona, si unaenda tu kudakua kwa magroup, hapana. Tafuta group yenye hata at least mnaongea. Kuwa na huyo mtu mmoja mwenye hata mnakaanga hivi chini mnaongea neno la Mungu. Unaona? Hey, guys, hiyo tu ndio kitu yenye mimi tu naweza nikakwambia. Kama uko na spiritual husband ama jini kwa mwili, anza kujifanyia reverse. Unaweza ukaanza kureverse wewe mwenyewe. The more unakuwa serious na kureverse, the more hiyo kitu inakosa amani na itatoka kwa mwili yako. The more unaamuka usiku unaomba, the more unachukua mafuta. Kuna baadhi ya mafuta unaweza ukachanganya na ukaombea. Kitu yote yenye utatumia, like home remedy yote yenye utatumia, iwe maji, iwe mafuta, iwe ni majani, iwe ni kitu yoyote yenye unatumia, iwe ni kucleanse nyumba yako na wewe kujicleanse mwenyewe, lazima maji yenye utatumia iwe ni Quranic water, kama ni sisi Waislamu of course. Kama nyinyi Wakristo ndio mtajua sasa venye mnafanyanga kikwenyu. Sasa mimi nasema kikwetu sisi Waislamu, na kuomba Mungu sana, na hii shida itaisha, kwa sababu watu wengi shida hizi kama hizi zishaisha, hata wewe itakuisha. Na kama uko na shida ya mental problem, kuanga unaanzia na unachunguza mama yako sana. Na kama uko na mtoto mwenye ako na shida kama hii wa mama, naweza nikakwambia endeni na huyu mtoto mpate huduma nyinyi wote, ndio isikuwe ni wewe mama shida iko kwa mama, lakini ina react kwa mtoto. Najua ni ngumu sana nyinyi kuelewa, lakini hizi vitu mingi, kuna cases nyingi kama hizi. Inakuwa kumbe mama ndio ako na shida, mama ndio alikuwa affected. So hiyo kitu badala i react kwako ina react kwa mtoto. Juu the more inasumbua mtoto, huyo mtoto utakuanga tu na, yani mtoto anakuwa sasa ni kama ndio sijui mtanielewa guys. Hizi vitu zina happen. Kama umenielewa, umenielewa. Video ni mrefu na ndio maana sitoangi video mfupi. Juu sasa nitakuja nikwambie report kama hiyo aje kwa video fupi, hautaelewa. So ni heri tu nitoe video refu. Kuna wenye wanaeleangwa na wananitafuta ama wananiambia pale kwa comment section, shukran. Na kuna tu wenye watakuja kubweka hapo kwa comment section, wale watu wa kubuli watu kwa social media bado wako. Hao wananga shida, na wengine wanakuanga na shida ni venye hawajijui. Na shida yao moja ni hiyo kwenda wakitukana watu, watu, watu. Yani hao already ni affected, lakini hawajitambui kama wako na shida. Mtu normal hawezi enda kubully kila mtu, unabully tu mtu kwa vitu zenye hata mtu hajakukosea. Unaona? So guys, mbarikiwe sana. Kama kuna kitu umelearn, umelearn. Hakuna mtu ajui maombi na hakuna mtu mwenye hajui Mungu. Kwa hivyo hiyo tu ndio njia yenye itakusaidia.